Hello my good people, hello everyone. I hope you are fine. I hope you are good wherever you are. If guys this is your first time you are coming across my channel, kindly consider subscribing. Sababu subscribing is the only way yenye unaweza ni support nayo. There is no any other way yenye unaweza ni support nayo. Tufikisheni 3000 subscribers, tumebakisha kidogo sana. Tufikishe 3000 subscribers. And guys, it's late at night. At 1 I'm doing this video. And so guys, OCS ameweza kujitokeza na kulingana na venye anaongea, anaongea ni kama anataka kuclear the face, anataka kuclear kuwa yeye ana ubaya wowote, yeye alikuwa mtu mzuri, na kuongea kwake ama maneno yake si yenyewe itaweza kutuambia what kind of a person OCS is, lakini matendo yake ndio itaweza kutuambia huyu ni nani anayeongea, sababu kulingana na venye anaongea, kuongea kwake na matendo zake haziambatani. Sababu akiongea anasema alikuwa na save Senior Dave, akiongea anasema Senior Dave is a killer, akiongea anasema Senior Dave yenye alipeana bunduki, na sisi wenyewe tunajua yeye ndiye the killer, yeye ndiye alisababisha kifo cha Obada, yeye ndiye alikuwa even live alone, na venye tulikuwa tunasema that anapea magaidi bunduki, lakini kwa geti yake tulienda kupatana na kijana mdogo wa less than 18 years akiwa amempea bunduki tatu, lakini akiwa pale anajaribu kuflame that Freddy ndiye mbaya sababu alipea Senior Dave bunduki. Alipea Senior Dave bunduki, Senior Dave afanye nini nayo? Aokoe maisha ya watu, na hakuna mtu ambaye alikufa kupitia ile bunduki, hakuna. But for him tunajua ni watu wamekuwa wakiua hata kutumia bunduki, hata kutumia visu, lakini mostly wamekuwa wakitumia visu, sababu nilikuja kujua that the moment umeua mtu kupitia ile bunduki, na sababu bunduki it is registered to you, utaweza kujulikana ni nani aliua ama ni bunduki ya nani ilitumika. So yeye akikuja anajaribu kujiflame, anajaribu kuonyeshana venye ni mzuri, anajaribu kuonyeshana venye alipigwa. Ametuambia that amesha file and case ya Anita that Anita alimpiga. Anarudi anasema that Senior Dave ataachiliwa juu hana ubaya na yeye. Kama ana ubaya na Senior Dave, ni kwa nini anafikiria kufile the case ya Anita Dave? Sababu alishaona Anita na wakaona bibi ya Senior Dave na wakaona that bibi ya Senior Dave ni mrembo. So yeye na magaidi wake wanaweza kuja tuachilie Senior ndio tuchukue huyu bibi yake. Huyu bibi yake tutaweza kumtumia vizuri. Huyu bibi yake tutaweza kuumiza Senior more kupitia bibi yake. So hiyo kesi yenye anasema atafile, tunajua ni nini anataka kufanya. Tunajua amekuwa akichukua mabibi ya watu, tunajua amekuwa akifanya mambo ingine yenye haieleweki. So ni aache kutaka kutuonyesha that amechange akakuwa mzuri, akafikiria sababu ameona Senior Dave anafuatiliwa sana, akaona najuana umbaya aweze kumwachilia aletwe Nairobi, lakini bado anasema that amefile kesi. Kuna kesi inaendelea ya Anita sababu Anita aliweza kumgonga. Je, ni Anita peke yake aliyemgonga na aligongwa na nani? So huyu mwanaume anajifanya mwerevu kulingana na ile mambo yeni ni gaidi tu, na gaidi inakuanga na ujanja mwingi sana. Akarudi akasema that the officers wakati walienda to the police station kukutana na Senior Dave, kuna wale maofficers wenye waliweza kupewa pesa na and the wenye wanafanya the directors wa Senior Dave waliweza kupewa pesa. Guys, do you think that is the truth? Nikuulize, ukipea mtu ongo, wakati unapeana ongo, not unless yule mtu akuwe ni maskini kiasi ya kwamba ana hata kitu anaweza kula. Kuna mtu anaweza chukua ongo ya 100 100, 100 hivi, upee mtu, upee hao watu mia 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 mia. Na kama ni kweli wanaweza kuwa walichukua ile pesa, naweza sema kuna uchawi ilifanyika, sababu hawa ni watu ambao wanafanya kazi na uchawi. 'Cause mtu kama Freddy hawezi chukua 100, Elvis hawezi chukua 100, watu wangu. Na hata nikiangalia kwa hicho kikundi, hata kama tunasema Deno anaweza kuwa amesaliti Senior, sioni ofisa mwenye anaweza chukua 100, labda wenye wanasimama kwa barabara wanangoja 50 50 50 50 kila mahali, lakini to the mission like this one hakuna mtu mwenye anaweza chukua 100, na sababu wamesema wako na ile evidence that the team of Senior Dave waliweza kupewa hongo na wakachukua. Tunangoja the messages za kuweza kutuonyesha that walipewa hongo. Anajaribu kuflame kila kitu, pia ameweza kutuonyesha ukweli vyenye hii mambo imeweza kutokeza na kusema that Katana, he is not a police officer. Yeye mwenyewe ameweza kutuonyesha kuwa ni watu wako kimoja, sababu kama angekuwa ofisa wa government, sioni the reason as to why angechukua simu kumpigia na yule Katana aweze kumwambia na si niliwapea hongo. That means hawa wote ni magaidi, watu wangu, wanajitoa wao wenyewe, na tulisema OCS ni mjinga sana, sababu huwa anajitoa yeye mwenyewe bila kujua. Kama saizi ameshatuambia, labda tuko huku nje tunaulizana, je, ni kweli Katana anaweza kuwa that ni gaidi? Anaweza kuwa ni kukua hired, amekuwa hired, lakini sasa imeshanjileta sababu amesema that alipeana hongo, alipea the team of Senior Dave hongo, na sasa ndio tukuje kukubali, we are waiting for the evidence yenye itatuonyesha ni ofisa mgani ama ni team Senior Dave mgani ambaye anaweza kuwa alichukua ile hongo. That is the only thing we want, sababu huyu OCS has anything or has everything to do what he want. Anaweza fanya chochote chenye anataka ndiye aweze kujitoa katika hii ngori. Amejaribu kukidnap Senior Dave akapata hawezi toka. Saizi sasa amekuja na mambo ingine bado hatatoka. Atajaribu juu chini akute hatatoka mpaka ile siku yenye atapiga magoti aseme tena kama venye tu aliinua akasema, "Yes, niliua watu 43." Hata saa hii tunajua atasurrender na atasema, "I was doing this because of this, this and this." Wait guys, because I know our God is working. Mungu wetu anafanya kazi, hata watumie uchawi gani, hata watumie madawa gani, Mungu wetu anafanya kazi. Mungu wetu anafanya kazi, watu wangu. So tusishtuke, tusione kama ni very big deal ya OCS kutokea na kuongea. This is a very small key. Hii ni kitu kidogo sana. Anajaribu kukuja kuonyeshana venye yeye ni mzuri, hakuna. And so guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.